Ahidi kabla ya mchezo na naona kweli ulichokiongea kimetimia. Una neno gani kwa mashabiki zako? Naona wamekuzunguka.
Yaani cha kwanza kabisa, shukrani zangu za dhati kabisa ya kwanza linaanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia mpaka tumepata ushindi huu, japokuwa ni kwa matuta. Ahadi yangu ilikuwa ni dakika 90 game linakata, lakini mambo hayakuwa hivyo, wamesawazisha dakika za mwisho zibaki mbili. Naamini kwenye michezo inayokuja mambo yatakuwa sawa. Cha pili, napenda kuwashukuru mashabiki kutoka Malika. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi na wamefanya jambo la maana. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati zinaenda kwao. Na jambo jingine la tatu, salamu ni kwa timu inayokuja mbele yetu. Sisi chama letu ndo hili hili, hatuna mambo mengi, sisi tunacheza wenyewe. Na kuna mtu pale, kuna shabiki mmoja aliongea kitu kimoja, alisema sisi tunachoitafuta tunaitafuta milioni 2. Hatuna mbwembwe zingine zozote zile, ila ni milioni 2. Hatutumii gharama kubwa, ila milioni 2 inakuja Malika kule. Ndio hilo hapo tutula kwetu. Vinanasi wamekodi timu nzima kutoka Mbeya sijui wapi, ila wameenda hapa. Mpira unachezwa uwanjani na atakaye kuja ajiandae inavyotakiwa. Wakija ovyo wanaenda. Na neno moja kwa Mheshimiwa Mwaiteleke, kwanza tunamshukuru kwa kuandaa mashindano haya. Cha kwanza amewaepusha vijana na mambo mengi. Kwa hiyo vijana tumejumuika, tumekuwa kwa pamoja. Tunamuomba hiki kitu aendelee kuendelea kudhamini hii michezo siku hata siku, ili kuwafanya vijana tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni burudani na michezo ndio kila kitu. Kwa hiyo ni shangwe, kwa hiyo ndio hivyo hivyo.